Fresh bana. Sasa leo tumeona kuna ngoma ambayo umetoa leo, au sio bana? Hii ngoma ambayo inazungumzia mahusiano fulani vya watu ambao walikuwa mahusiano afu baadaye wakaja kama wakazinguana hivi. Hii ngoma yako ina asilimia ngapi kwenye mahusiano ambayo yametoka muda si mrefu?
Au ule wimbo kama hujafuatilia ni wimbo ambao ni wa kwangu wa muda mrefu. So this time around nimefeel kufanya kile kitu kwa sababu niko katika mood hiyo. So muziki ni mood. Na mood ya kuimba vitu vile.
Pili, kwa sababu gani mahusiano ya watu maarufu yamekuwa hayadumu sana mzee? Tunaona kwa Jux, lakini pia tumeona pia kwako hivi sasa. Nini hasa sasa?
No, sio watu maarufu tu. Mahusiano ya watu yanavunjika kila siku na yanajengwa mapya kila siku. Kwa hiyo yanatokea kwa watu wa kawaida, lakini yakitokea kwa maarufu, kwa sababu ni maarufu kila mtu atajua. So mapenzi yanavunjika kila siku. Wewe mwenyewe unaweza ukagombana demu wako, mwingine anaweza kugombana bwana wake. Kwa hiyo kugombana na kupatana kupo siku zote ya. Mapenzi hayashauriki bro. Mapenzi hayashauriki. Ndio maana watu wanafanya vitu vibaya sana kwa sababu ya mapenzi. So mimi yani ningekuwa DKT Love ningeshauri, lakini sielewi chochote baba, naona tena tena.
Kwa upande wako ikutokea labda nafasi ya kumshauri mama watoto hivi sasa kwa lile ambalo amepata, ungemshauri kitu gani?
I'm so proud of her sana. Anafanikiwa kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo mwenyewe pia navisupport. Unanielewa sijui? Kwa sababu the more anafanikiwa, the more mwanangu anakuwa akishua, so I'm happy man.
Atuone siku moja labda sikuja ukamsamehe na mkarudia mkaja kukaa kama zamani fresh.
Sasa hayo mambo hayo ni mimi na yeye, lakini kuongea kwenye hapa sidhani kama ni sawa. Ni maisha unajua. Ni maisha. Watu wanagombana wanapatana. Kwa hiyo hivyo.
Ongezeko la vyombo vya habari, lakini pia ushindani ambao uliopo na impact ambayo unaiona kwenye muziki wa Tanzania nje ya Tanzania ikoje hapo?
Changamoto ndugu yangu zipo siku zote. The more vitu vinaongezeka, the more wasanii wanaongezeka, ndo the more muziki unakuwa. Kwa hiyo mimi nafurahia hichi kitu, naona kwamba ni inakumotivate kufanya kazi zaidi.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.